Ninayo hii hapa kutoka kwa Waziri wa Kilimo nchini Mheshimiwa Hussein Bashe, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa ufafanuzi kuhusiana na zao la korosho na baadhi ya maneno ambayo yanaendelea kutolewa na watu mbalimbali. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bashe ameandika kwa kirefu akitoa ufafanuzi huo ambapo amesema: "Salam ndugu zangu, naomba nitumie nafasi hii kuwafahamisha kuwa serikali inafuatilia kwa karibu mwenendo wa minada ya korosho iliyoanza Ijumaa iliyopita. Jumla ya tani 15,000 zilipelekwa mnadani kuuzwa, lakini wakulima walikataa kuuza. Lililotokea si jambo la ajabu kibiashara, hii ni haki, muuzaji na mnunuzi kubaliana ama kutokukubaliana. Sisi kama serikali jukumu letu ni uwezeshaji. Kazi kubwa ambayo serikali inafanya ni kumlinda mkulima na mnunuzi kwa pamoja. Mfano, kwa mwaka huu ili kupunguza gharama za uzalishaji, serikali imetoa ruzuku ya shilingi bilioni 110, na hatua hii ni kumsaidia mkulima kupunguza gharama za uzalishaji. Kwa sasa bila kuweka ruzuku, gharama ya kuzalisha kilo moja ya korosho ni shilingi 1470.60 kwa bei ya soko la pembejeo. Katika soko la dunia, bei ya soko imeshuka. Uzalishaji wa korosho ghafi duniani umeongezeka kwa zaidi ya tani 200,000 ambazo hazijapata soko, nyingi zikiwa kwenye soko la India na Vietnam. Bei katika soko la dunia ukifananisha mwaka 2021 ilikuwa dola 1300 hadi 1565 CIF India. Vietnam, na wakulima Tanzania waliuza kwa wastani wa 2445 hadi 1750 shilingi. Kwa sasa kwenye soko la dunia bei imeshuka kati ya dola 1080 hadi 1280 CIF India au Vietnam, na minada ya awali hapa Tanzania wiki iliyopita bei zilifika kati ya 2200 hadi 1480. Kwa nchi za Afrika Magharibi ambao wamemaliza msimu wao hivi karibuni, bei ya mkulima kwa kilo moja iliuzwa kwa wastani ufuatao: Ivory Coast 0.61 US dollar sawa na shilingi 1422, Benini 0.61 US dollar sawa na shilingi 1422, Guinea Bissau ni US dollar 0.76 sawa na shilingi 1772, na Msumbiji bei elekezi inayoanza mwezi Novemba itakuwa ni US dollar 0.56 sawa na shilingi 1306. Ghana US dollar 0.45 sawa na shilingi 1049. Madagascar dola za Kimarekani 0.59 sawa na shilingi 1376. Hizo ni bei za mkulima kwa nchi ambazo tunashindana nazo. Ni vizuri sote tukafahamu bei ya mazao ni function ya bei ya soko la dunia. Kwa kutambua kuna mdororo duniani, hali ya bei za mazao zimeshuka, hasa ambayo sio mazao muhimu ya chakula kwa maana ya staple food. Ameandika hivyo Waziri Bashe kupitia ukurasa wake wa Instagram, nasi tumekujuza hivyo. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwandaaji wa taarifa hii ni Omari Hassani. Hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.